Mapenzi yalinidisappoint sana.
What really happened?
Kwanza chuo. Chuo mimi ndo nimeanza sasa kuona mapenzi pia yana changamoto.
Mm. Mm.
Yana changamoto kwa sababu gani? Nilikuwa na mpenzi, si ndio?
Mm.
Alafu akapata mimba akiwa mpenzi wangu hivyo hivyo.
Mm.
Alafu akaweza kuniambia kwamba sio yangu.
Damn.
Kwa sababu yeye alikuwa anasoma diploma, mimi nilikuwa nasoma bachelor.
Mm. Okay.
Na ilikuwa kama nimeokota dodo, yani kuna ile nimepata pisi, yani kiasi kwamba nimewashtua, nimewashtua mpaka washikaji zangu wa karibu na maomboy.
Piskali. Mm. Maomboy. Mm.
Na wanasemaga wakati mzuri unatokea ghafla. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye nilikuwa namuinda, nilimkuta tu yuko na mwanangu mmoja anauzauza majinsi chuo.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilipomkuta akanitambulisha, akaniambia bwana, huyu rafiki yangu, mteja wangu.
Mm.
Umeona? Mimi nikamuona nikawa nimevutiwa sasa, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo nikaanza mahesabu kama nilivyokuwa si mwalimu wa hesabu.
Mm.
Nikapiga hesabu za haraka haraka nikasema huyu ili niwe naye
Mm.
inatakiwa nimsindikize mpaka anapoishi.
Okay.
Kwa moja kwa moja nikamwambia naomba nikusindikize.
Mm.
Akasema sawa. Kwa kwenye kuondoka naye tukakaribia nyumbani. Sasa unapotembea na mtoto wa kike kuna ile unawaza tusije tukawa tumekaribia kufika sijachukua namba.
Mm.
Kwa chenga ya kuchukulia namba nilimuuliza tu kwamba wewe unatumia mtandao gani?
Mm.
Tigo au Voda? Nitaja miwili, si Tigo au Voda. Akaambia mimi nina Halotel.
Mm. Ndio mpenzi sasa.
Huyo mpenzi nikamwambia mwenyewe ninayo hiyo hiyo.
Mm.
Kwa hiyo
Nyumba yako.
ngee namba yako. Kwa hiyo nikawa nimepata kwa utaratibu huo kupata namba. Kama wanavyosemaga mimi na concept ile ile, mtu kabla hajakuzoea inatakiwa uwe umemalizana naye, kwa sababu akikuzoea anaweza akaanza kujua unachekaga vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mida ile ile ukiwa kwenye mikato ya kiensa moja kwa moja usiku nikampigia.
Mm.
Usiku nikampigia simu, kumpigia simu nikaomba sasa appointment. Kwa sababu aliniambia hana mtu pia.
Mm.
Sasa kuna zile kwamba bwana tumezinguana.
Mm.
Nikamwambia nakuja basi kukusalimia kwako. Nikaenda kwa watu. Ni riski kwenda kwenye geto la mtoto wa kike kwa sababu hujui analipa kodi nani.
Mm. Mm.
Kwa nikategea sasa kwa sababu nimemwambia naenda saa 1, nikaenda saa 4.
Mm. Mm.
Alafu ni mbali kidogo ili mazingira yaruhusu.
Mm.
Nimefika geto nikakuta kuna washikaji watatu.
Mm.
Alafu wamenizidi kila kitu.
Mm.
Yaani wamenizidi mwili, wamenizidi na uchumi kwa wanavyoonekana. Kwa sababu uchumi tulikuwa tunapima kipindi kile kwa kuvaa.
Mm.
Yaani kuna mtu ukiona katupia kodi fulani hivi expensive, unajua tu kabisa uchumi uko vizuri.
Okay. Mm. Vizuri.
Sasa kwa haraka haraka nikawa nashindwa kuelewa hawa ni wahusika.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa kinyonge dakika za mwanzoni.
Mm.
Sijajua sasa nimeingia cha kike au kaniita kuja kunitambulisha au kaniita njoni muone huyu boya.
Mm.
Lakini nikawa nazidi kupata amani muda unavyozidi kwenda, wakawa wanapungua. Wakaaga wawili ghafla, akaaga na watatu. Kwa hiyo nikagundua kumbe majirani.
Mm.
Ila wanakujaga kukaa. Kwa hiyo trick ya kwanza nilotumia kuhakikisha kwamba naishi vizuri siku ile ni baada ya msosi.
Mm. Mm.
Alipika msosi afu akaleta sahani mbili, yani ya kwake na yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikauliza swali fulani la mtego kujua kwamba nina uhakika leo.
Mm.
Nikamwambia changu kiweke, nitakula nikiamka. Umenipa?
Mm.
Ili nisikizie atastuka.
Mm.
Nilipoona anakirudisha nikasema ehe, kumekucha. Kwa nikashangilia, unajua ile kimoyo moyo.
Mm.
Nikaona triki imefanya kazi.
Imefanya kazi.
Zoezi la pili likawa kama unavyojua mtu akiwa mgeni, muda umeenda hapo na nishakuwa na uhakika nalala.
Mm.
Kwa sababu karudisha msosi, nimwambia nikiamka ndo nitakula na nikishakula.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo zoezi la pili likawa mimi napataga kazi sana, mimi nina kama aibu.
Mm.
Yaani ile kumshika mtoto wa kike sasa Either kiuno au kumbusu.
Kiuno labda.
Kwa hiyo naanziaga mbali kidogo nikitaka kuomba kiss.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Mechanism ambayo natumia nikitaka kumuomba mtoto wa kike busu, naanzaga mbali kidogo, namwambia salamu ni kitu muhimu kwenye maisha, si ndio?
Mm. Mm. Salamu haitii mimba.
Na salamu zinatofautiana.
Mm.
Mimi nikiwa namsalimia baba namwambia shikamoo.
Mm.
Mama akitaka kunisalimia ananiambia mwanangu hujambo, labda au umeamkaje?
Mm.
Lakini mama akitaka kumsalimia mtoto mchanga huwaga anatumia busu.
Mm.
Busu linaongea mambo mengi. Yaani akimbusu mtoto kwenye paji la uso huwaga ana feel vitu vingi.
Mm. Kweli.
Na wapenzi na isigi salamu yao ya kwanza kubwa kiachana kumkumbatia mtu ni busu.
Mm.
Kwa hiyo naomba nikusalimie.
Mhm.
Kwa hiyo naomba nikusalimie. Akaniruhusu ghafla.
Mm.
Kwamba haya nisalimie. Tena bado likawa zoezi ni kama lile lile.
Mm.
Mekanizmu ya kutoa uso hapa na kusogeza kwenye uso
Mm.
ni zoezi lingine gumu.
Mm.
Basi nikamwambia Kiingereza kidogo, do me a favor, naomba unisalimie wewe.
Mm. Mm.
Akasema basi poa, ngoja nikaoge. Alipotoka, si unajua viself vile, akazima taa ndani ikabaki ya bafuni kwa mwanga fulani hivi unakuwa kama mchache hivi, yani kama mnaonana kama hamuonani.
Mm. Unakuwa unauona. Mm.
Kwa hiyo nilifanikiwa, lakini bahati mbaya ndo hicho kwamba akaja kupata mimba lakini sio yangu.
Lovey dovey.